Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Lakini kwa upande wa Young Africans hapo hapo kuna beki ambaye walikuwa wanamuhitaji, Ibrahim alikuwa anahitajika kwa ajili ya kwenda kuhudumu ndani ya kikosi.
Ibrahim Baka.
Keita.
Au Ame.
Abi Keita.
Au Ibrahim Ame.
Ibrahim Abi.
Ame.
Ame yule wa
Ame.
Wa Mashujaa.
Simba na KMC Mashujaa.
Ibrahim amesema Keita. Je, akasusa akatuachia kipindi hapa. By the way, anajua mimi na matatizo ya afya ya akili kwa sasa.
Usijali, baadaye tutaenda kutibu.
Endelea.
Sawa. Sawa, Ibrahim alikuwa anahitajika na Young Africans, eh? Lakini dili hili pia Esperance de Tunis na wenyewe wameingilia kati. Mpaka hivi sasa Ibrahim is no more. We're not going to see him as it seems so. Mpaka sasa hivi kwa upande wa Young Africans imeonekana Esperance wamekuwa na makali zaidi kwenye kumuhitaji mchezaji huyu. Alikuwa amefikia, ilikuwa ni walikuwa wamefikia hivyo, walikuwa washafikia level ya kuzungumza naye
Yaani inasemekana alitakiwa kusafiri kuja Tanzania kuweza kufinalize deal kwa sababu
mwisho, yani mwisho wa mwezi huu au?
nafikiri kwa sababu yeye mkataba wake unaisha tarehe 30 Juni. Yaani mwisho wa mwezi huu mkataba wake ndio unaisha.
Ndio unaisha.
Kwa hiyo anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu yoyote, na inasemekana Young Africans ilikuwa tayari kulipia kila kitu ili aweze kuja kufanya mazungumzo na wajue wanafanyaje.
Yeah.
Lakini kuna watu wamekuja na wamesema wako tayari kutoa pesa yoyote.
Esperance ndo wameovertake hapo.
Na hii sasa sio, yani sio kwa ajili ya klabu anayotoka TP Mazembe. Hii ni kwa ajili yake yeye kama yeye. Sasa yeye ndo atachagua.
Na gazeti la huko kwao la Tunisia limeripoti hii taarifa kuhusiana na mchezaji kuhitajika ndani ya klabu ya Esperance. Angekuja kuongeza nini Young Africans? Anahitajika?
Well, nafikiri ukiangalia kwa mabeki wanaocheza pale is an upgrade.
Okay.
Isla pamoja na Kibwana ni upgrade yao. Is a modern fullback. Ni mtu ambaye anaenjoy sana kufanya zile runs up and downs, up and downs. Kwenda kuongeza idadi ya watu juu, kwenda kuzuia chini. Kuna muda anaingia hadi katikati kama kiungo kuwa inverted. Anaenjoy kufanya hivyo vitu vyote, lakini pia physically is very fit. Tumemwangalia kwenye mechi zote mbili zile anacheza Yanga dhidi ya TP Mazembe. Nafikiri one of standard players yeye alikuwepo katika hao watu, na Young Africans walikuwa na kihitaji hicho kitu baada ya kukikosa kwa Atora Yao Kouassi, sababu wao wanaamini ni version ya Atora Yao Kouassi, lakini huyu ndio hivyo hana majeraha ya muda mrefu kama kwa Atora Yao Kouassi. Kwa nafikiri ni upgrade ya hao wachezaji. Kwenye kusema ni lazima wamsajili ndo hapo unabaki kwa in question marks, lakini ukiangalia ukisema kwenye kila msimu unavyotamatika kila mtu anatamani kuwa bora zaidi ya msimu uliopita. Kwa hiyo ili wawe bora kuliko msimu ambao huu unaenda kutamatika inabidi wawe na Ibrahima Konate. Keita eti Konate.
Keita.
Majina ya Burkina Faso na Mauritania. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho anaweza
Utajikuta unasema nabi hapo.
Kasema Nabi?
Nasema utajikuta unasema nabi.
Hamna. Ibrahima Keita. Nafikiri kwenye huo mlengo hapo na zipo tetesi kwamba Yanga watamuongeza mkataba Atora Yao Kouassi, lakini pia hawatamregister kama Young Africans player. Watam exclude kidogo kama Lakrid, alafu wapate space ya kuwa na mchezaji mwingine wa kimataifa kwa sababu yeah, au yule nani yule Lazarus Kambole yule.
Kama walivyofanya kwa Mapinduzi Balama.
Kama alivyofanya hivyo, yote ni kuhakikisha wanaweza kumaccommodate mchezaji mpya wa kimataifa ili zile nafasi 12 zisiwe zikawa watu 13 wakati kuna mtu ambaye hawezi kucheza. Kwa hiyo nafikiri they need him kwa sababu ya kile kitu ambacho anaweza katoa na ni upgrade ya hawa watu. Lakini kusema ni lazima wampate, basi hapo inakuwa inaendelea kuwa in question marks. Mimi nilikuwa naamini they need more of a left back kuliko wakihangaika na right back. Of course.
Okay.
Wote wawili wameshindwa kunipa end product.
Okay. Sawa. Kwenye kumkosa Ibrahim Keita.
Kwa maana kwamba wakimkosa watapata hasara gani? Options zipo nyingi.
Ndiko nyingi, eh?
Yes, ukienda sasa hivi sokoni tu, tuanze domestically au tuende kimataifa?
Anza nani tawi.
Tawe.
Anze
Kuna
Bench of Stars.
tawi.
Kofi Olomide, anaitwa Kofi nani?
Anza bench of Stars. Cyril.
Ni moja kati ya fullbacks bora kwa sasa, Andy Kofi, kwenye ligi ya Tanzania.
Andre Kofi Cyril.
Niseme ule ukweli ambao upo, nikiziondoa namba na heshima ya Kapombe, anayefuata mwingine. Of course kwangu mimi beki bora wa msimu kwa sasa wa kulia ni Lusajo Mwaikenda. Baada ya hapo atafuata Kofi na Kapombe. Sasa kama una Kofi na Kapombe kabla ya Kibwana na Izra, basi the first option kwenye ligi chukua huyo, kwa sababu pia kuna uhusiano mzuri sana wa kibiashara kati ya Singida na Yanga. Lakini ukienda kimataifa kwa mabeki ambao nimeona kwa nchi ambazo tunazimudu, nikisema tunazimudu unaelewa kwamba tukienda kwenye hiyo nchi sisi mchezaji tunamchukua, anachekelea kuja Bongo.
Yaani mchezaji anachekelea kuja Bongo.
Unaenda tu pale Sudan kwa Al Hilal unamchukua Steve Ebuela, one of the best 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 right back. Mimi nimemshuhudia mara nyingi sana kwa macho yangu ya nyama kwenye uwanja wa KMC, kwenye zile mechi ambazo Al Hilal walikuwa wamepiga kambi Tanzania. Wanacheza mechi nyingi kama unakumbuka, lakini kuna mechi wamekuja kucheza na Yanga.
Simba. Mchezo ya kirafiki ya 1-1. Kwenye michuano, wewe unasema kwenye michuano ya nani Champions League, yeah, walicheza moja hapo.
Kuna yes, michuano ya CAF. Yes. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza tayari tushamuona ana experience ya Tanzania kwa maana ya kuishi ile camp ndogo aliyoweka, lakini pia ni mtu ambaye anaweza kusurvive sehemu yoyote. Amecheza ligi ya Mauritania akiwa na Al Hilal. Kwa hiyo naamini ni chaguo sahihi pia. Sasa hizo mimi nimekupa ni option mbili. Hizi teams zina scouts au kama hazina scouts wao zina channels za scouts. Kwa hiyo wanaweza wakaletewa options tofauti wakaanza kuzichanganua wao wenyewe wapate watu bora zaidi.